Nakuja mbele yako, ujue venye unafanya nini, ujue venye unaweza tatua hilo jambo kwa haraka zaidi. Kama utashindwa, wazee wako uliza, hii kitu iko namna gani, nifanye namna gani? Si watakupea jibu. Na hakuna mzee wa kanisa yote ambaye anaweza elekeza mshirika wake kwa njia isiyo nini, njia isiyofaa. Soma Dennis.
Fullness of life in Christ.
Fullness of life in Christ.
Of life in Christ.
Soma.
See to it then that no one enslave you by means of worthless deceit of human wisdom,
Measless of worthless deceit of human wisdom,
of human wisdom, which come from the teaching handed down by the human being and from the ruling spirit of the universe, and not from Christ.
And not from Christ. Kiswahili.
Maisha kamili katika Kristo.
Maisha kamili katika Kristo.
Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu, ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na wala na ya pepo watawala, na wala si Kristo mwenyewe.
Na wala sio Kristo mwenyewe.
Si Kristo mwenyewe.
Job, hebu rudia hiyo hiyo chapter.
Naam. Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu.
Angalieni basi. Si mnajua hekima ya kibinadamu na unajua hekima ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekupea. Sasa mtu akisikupee mafundisho mengine ambayo unaona ai yenyewe hata hii nikiangalia hii nayo iko kinyume na ile mafundisho ambayo nilifanya nini? Nilikwisha ipata. Si Galatia 6:1 inasema nashangaa kwa muda kidogo umesahau yale ambayo umefundisha kwa muda kidogo tu, tena mnafanya nini? Mnafuata injili ya namna nyingine. Sisi kama watu wa Naivasha tusijaribu kufuata injili ya namna nyingine. Ile msingi ambayo tuliwekwa, ile msingi ambayo tulipata kama iko, wacha tukae katika hiyo na tuifuate kabisa mpaka siku ya mwisho. Si ndio Job? Rudia hiyo chapter ndio mtu asikie vizuri, asipotoshwe na mafundisho mengine ambayo yako kando. Soma Job.
Naam. Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu, ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo watawala, na wala si Kristo mwenyewe.
Na wala sio Kristo mwenyewe. Mithali 17:23. Mithali 17:23. Mithali 17:23. Proverbs 17:23. 17:23 Proverbs. Ndio, hata kama shetani umejua Dennis, yeye mwenyewe anafanya nini? Anaomba ruhusa. Na akishaomba ruhusa ili awapepete kama ngano, unajua hiyo permission anafanya nini? Anapewa hiyo ruhusa. Na akishapewa hiyo ruhusa, wewe omba Mwenyezi Mungu akupee nguvu, akupee roho ya kustahimili yale ambayo yeye ameomba. Kuomba ataomba, lakini lazima apewe hiyo ruhusa ili akuja kupepete ndio aone ai, na imani yako iko namna gani. Ndio Yesu Kristo anatufundisha. Na ukisharudi himiza wenzako ndio wawe na imani thabiti. Soma 17:23.
17 23. Nasema corrupt judges accept self bribes and then
24.
24. An intelligent person aim at wise action, but a fool start off in many directions.
Bas. Soma Kiswahili 24.
Nataja. Mtu mwenye busara
Yes.
Mtu mwenye busara
lengo lake ni hekima.
lengo lake ni hekima.
Hekima.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Naivasha, si ati ya kwamba tunajiinua ama tunafanya nini. Wewe kivyako unaona namna gani? Uko na hiyo hekima, uko na hiyo busara, ama wewe uko tu ni watu wanaenda Kasarani, watu wanafanya nini? Je, hiyo hekima iko ndani yako? Job, soma.
Inaendelea. Mtu mwenye busara lengo lake ni hekima, lakini mpumbavu hupania kila kitu duniani.
Mpumbavu hupania kila kitu.
Duniani.
Sasa sisi tutoke katika hiyo mfumo ya wapumbavu, tukue katika watu ambao wako na nini? Wako na hekima. Ephesians 5 verse 1. Ephesians 5 verse 1. Ephesians 5:1. Hiyo ni kuishi katika maisha matakatifu, kuishi katika mwanga kama Mkristo. Je, unastahili kuishi kivipi? Soma Job.
Living in the light.
Living In the light.
5:1 Ephesians. Since you are God's dear children, you must try to be like him.
You must try to be like him.
To be like him. Your life must be controlled by love,
Your life must be controlled by love.
just as Christ loved us and gave his life for us as a sweet smelling offering and sacrifice that pleases God. Since you are God's people, it is not right that any matters of sexual immorality or indecencies or greed should even be mentioned among you.
Ruka 18.
18. Do not get drunk with wine, which will only ruin you. Instead, be filled with the Spirit.
Be filled with the Spirit.
The Spirit. Speak to one another with the word of psalms, hymn, sacred song. Sing hymn and psalm to the Lord with praise in your heart.
Asante. Kiswahili.
So, kuishi katika mwanga.
Kuishi katika mwanga.
Kwa hiyo mwigeni Mungu, maana ninyi ni watoto wake wapenzi. Upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama dhabihu yenye harufu nzuri na sadaka impendezayo Mungu.
Na je, wewe pia unastahili ujiulize, yale matendo ambayo ninafanya, yale vitu ambayo ninafanya, inatoa harufu nzuri kwa Mwenyezi Mungu, inatoa harufu nzuri kwa Yesu Kristo, ama yale ambayo unafanya? Unajua walikuwa na sema ukitoa dhabihu na moshi iende direct, hiyo inamaanisha ni safi. Lakini ukitoa dhabihu na moshi iende ikiyumbayumba, inamaanisha iko na fanya nini? Iko na dosari. Lakini wewe kama Mkristo, yale matendo ambayo unafanya, yale vitu ambayo unatendea hata mwenzako, je, yanakupendeza wewe mwenyewe ama unaona yale ambayo unafanya inakupendeza tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni machukizo kwake? Kwa hivyo tujaribu kuishi katika mwanga, kuishi maisha ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu kwa kufanya kile ambacho ni kizuri, kwa kufanya kile ambacho ukifanya inatoa harufu nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Hebu soma 18, Job.
18. Nataja hapo. Acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mjazwe Roho Mtakatifu.
Bali mjazwe Roho Mtakatifu.
Roho.
Kila Mkristo ni jukumu lako ujue kama umejazwa ama haujajazwa, na kama bado unaona hujajazwa, fanya bidii. Hakuna mzee hata kuja sasa anaweka ati sasa mimi najaza, mimi na Dennis nataka nikujaze. Hiyo ni jukumu lako wewe mwenyewe. Uliza Mungu wako ni wapi ambayo inastahili, ni njia ipi ambayo inastahili kufuata ili nipate roho wako, ili roho wako ifanye nini? Iniongoze. Petro wa kwanza 1:13. Ni nini ambayo ninastahili kufanya ili nipate roho wako, ili roho wako huyo iniongoze katika mema na mabaya, nitofautishe mema na mabaya. Nikifanya hiki najua ninafanyia Mwenyezi Mungu, nikifanya kile najua hiyo ni vile mzee alikuwa anaongea nilimpata vizuri zaidi, kwa sababu yule Mkristo ambaye ako na roho, wakati unataka kufanya kitu kibaya, roho inakueleza na inakupea hiyo sound, hiyo warning, na wakati tu utafanya hivi, basi ndio utajua kumbe ilikuwa inaniambia kweli, kile kitu nifanya nini ni kibaya. First Peter 1:13 inasema namna gani?
God's call and choice. 13. I think it is only right for me to stir up your memory of this matter as long as I am still alive. I know that I shall soon put off this mortal body, as our Lord Jesus Christ plainly told me.
Mortal body.
Body. I will do my best then to provide a way for you to
Mortal body inamaanisha in simple?
Ya kukufa.
Eh?
Mwili ya kukufa, ya kukufa.
Mwili? Yaani mwili ya kukufa. Hebu rudia hapo.
I think it is only right for me to stir up your memory of this matter as long as I am still alive. I know that I shall soon put off this mortal body.
Na kama unajua Deno, hivi karibuni hiyo mwili itafanya nini?
Itaondoka.
Itaondoka. Kama unajua itaondoka, ni nini ambayo inakuzuia utende mazuri kama mwenye ajui kesho itafanya nini? Kesho itakuwa. Wanasema you only live once. Na kama ninaishi leo, Leo sijui penye kesho itakuwa, pengine itafika kesho usiku Dana ameondoka, lakini kama nilikuwa ninafanya mabaya, si hiyo mabaya itafanya nini? Itanifuata. Lakini nikijiweka katika msingi ya Yesu Kristo, nitende yale mazuri, hiyo mwili hata ikienda, najua penye mimi nitakufanya nini, nitakuwa. Soma kwa Kiswahili, Job.
Inasema, mwito wa kuishi maisha matakatifu.
Ehe.
Kwa hiyo basi muwe tayari kabisa na kukesha. Wekeni tumaini lenu lote katika neema ile mtakayopewa wakati Yesu Kristo atakapoonekana. Kama watoto wa Mungu wenye utii, msikubali kamwe kufuata tena tamaa ambayo mlizokuwa nazo wakati mlipokuwa wajinga.
Kufuata tena inamaanisha zamani ulikuwa nayo, lakini ukapata neno, neno ikakusafisha, ukayafanya nini? Ukayaacha. Sasa kutokea hapo umeanza kutembea vizuri, lakini ni vipi tena unarudi kwa zile tabia? Inamaanisha haukuua binadamu yako ya zamani, si ndio Job? Hebu soma 18 ya hiyo.
18.
Vazi la harusi
Linahitajika kwa kila mshiriki, tuwe na matendo mema, twendeni mbinguni. Vazi la harusi linahitajika kwa kila mshiriki, tuwe na matendo mema, twendeni mbinguni. Parapanda itakapolia, wewe utakuwa wapi? Bwana harusi atakapokuja, na mimi nitakuwa wapi? Parapanda itakapolia, wewe utakuwa wapi? Bwana harusi atakapokuja, na mimi nitakuwa wapi?
Sasa parapanda kama itakapolia, wewe utakuwa wapi? Utakuwa bado ulikuwa unayafuata tena yale ambayo ulikuwa unafanya, ama unafuata yale ambayo umejua kuvua? Unavua mwili wa kale na unavaa mwili mpya ambayo sasa inaegemea mambo ya Yesu Kristo. Lakini bado unataka kufuata Yesu Kristo, lakini ya nyuma bado yanafanya nini? Yanakufuata. Si yatakuwa mazito, Job, ambayo sasa hauwezi. Si ile yenye ulikuwa unasema ati ni kama Deno, si shuka ni mpya, lakini achukue tena kiraka ingine akuja aweke hapa, itaonekana aje?
Yes. Yes, sana.
Si itaonekana kitu awkward kabisa, si ndio? Hivyo tu ni kama umekwisha pata neno, Job, umetofautisha mema na mabaya, umejua usherati ni mbaya, umejua uzinzi ni mbaya, umejua nikifanya hiki ni mbaya, lakini bado unarudi nyuma, Job, unayafuata yale ambayo ulikuwa nini unafanya kitambo. Sasa hao ndio wanasema wanamsulubisha Yesu kwa msalaba mara mbili. Soma hiyo 18.
Inataja, maana mnajua kwamba ninyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo ambaye alikuwa kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Asiye na dosari wala doa.
Wala.
Kwa hivyo ukijua gharama ya damu, ukijua gharama ambayo ilimchukua Kristo kusafisha dhambi zako, kukutoa mahali ulikokuwa akulete kwake sasa, kwa hakika Job, lazima utafanya kazi kwa hofu na tetemeko. 5:15 Wakorintho wa pili 5:15 Wakorintho wa pili. Na kabla usome hiyo, nisomee Wathesalonike wa kwanza 4 kamili. Wathesalonike wa kwanza 4 kamili. Thesalonika wa kwanza 4 kamili.
Nasema, life that pleases God.
Life that pleases God.
Finally, our brothers and sisters.
Kwa sababu Deno, we don't want to live a life that pleases human beings. Deno, usitake kuishi maisha ingine sasa unifurahishe mimi, ufurahishe hata mzazi wako. Hapana, ishi maisha ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Soma.
Life that pleases God. Finally, our brothers and sisters, you learned from us how you should live in order to please God. This is of course how you have been living. And this is this,
Ati this is of course how you have been living.
This is of course how you have been living. And now we beg and urge you in the name of the Lord Jesus to do even more.
For you know the instruction we gave you by the authority of the Lord Jesus. God wants you to be holy and completely free from sexual immorality.
God wants you to be holy and free from sexual immorality.
Be holy. Immorality.
Kiswahili.
Maisha yampendezayo Mungu. Hatimaye ndugu zangu, mmejifunza kutoka kwetu namna mnavyopaswa kuishi ili kumpendeza Mungu.
Sasa unajua huyo ni Paulo, si ndio?
Na
Mmejifundisha kutoka kwetu. Yaani 11 na hiyo First Corinthians 11, Paulo anasema mniigeni mimi jinsi ninavyomwiga Kristo. Je, kila ambacho mtu anafanya anastahili ajiulize, na anamwiga Kristo kweli? Kwa sababu Paulo naye ambaye ametufundisha, yeye anamwiga Kristo. Kwa hivyo matendo yake ni ya Kikristo. Nasi pia tukiiga matendo ya Paulo tunakuwa na matendo ya Kikristo. Soma.
Na kweli mmekuwa mnaishi hivyo. Sasa nawaomba na kuwasihi kwa jina la Bwana Yesu mfanye vyema zaidi.
Kufanya vema zaidi, Job, inamaanisha hata ukiwa mbali na wenzako, hata ukiwa penye unasema hapa niko mbali, Wakristo si wako mbali, hawawezi niona. Fanya kile ambacho roho yako inakwambia ni mzuri, ni mzuri. Fanya kile ambacho roho yako inakwambia inafaa uifanye kwa wakati unaofaa, kwa sababu gani na kwa lengo gani. Kwa sababu hakuna mtu anayefanya kutaka kufanya kitu na asikose kupata faida ama asikose kupata kitu kingine. Fanya kitu ambayo unajua ili naye nikifanya, hata kama Wakristo wako mbali, kuna tuzo ambayo ninafanya nini? Nitapewa. Na hili pia nikifanya, tuzo ambayo nitapewa, nitachapwa na ukimwi. Soma.
Mungu anataka nyinyi muwe watakatifu na mjiepushe kabisa na maisha ya zinaa. Kila mwanamume anapaswa kujua namna ya kuishi na mkewe kwa utakatifu na heshima. Na si kwa tamaa mbaya kama watu wa mataifa mengine wasiomjua Mungu.
Wasiomjua Mungu.
Mjua Mungu.
Kolosai 3:5. Kwa hivyo tukiishi katika maisha adilifu, tunaishi katika maisha ambayo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunaacha mambo ya uzinzi, tunaacha mambo ya usherati. Na hiyo ndio inafanya nini? Mzee anasema Mwenyezi Mungu kama amechoka na wewe, anakurusha katika hiyo 22, hiyo 22:14 hiyo ya nini? Anakurusha katika hiyo shimo ndefu ndio uende ukiendaga upotee kabisa. Soma Job. Kiswahili ni Kiingereza.
The old life and the new.
3:5. The whole life and the new.
And the new.
Inamaanisha kulikuweko na maisha mengine ya kale, lakini sasa kuna maisha mapya. Soma.
You must put to death then the earthly desire at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust, evil passion, and greed. Because of such things, God's anger will come upon those who do not obey him.
God anger will come upon those who don't Kwa hivyo inastahili tutii.
Obey him.
Si hata kuna Samueli ambayo inasema kutii ni bora kuliko dhabihu, si ndio? Kwa hivyo kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, hata Adamu wangetii sauti ya Mwenyezi Mungu, mambo zingine haingefanya nini? Mungu angewapea hiyo corporal punishment, si ndio? Kwa sababu sasa walikosa kutii. Nasi pia kama Wakristo tukue na moyo ama tukue na moyo wa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Jua ni Mungu anataka vipi na anataka uishi maisha adilifu. Soma Kiswahili.
Maisha ya kale na maisha mapya. Basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia: uasherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya na uchu, ambao ni sawa na kuabudu sanamu. Kwa sababu ya mambo hayo, hasira ya Mungu huwajia wote wanaomwasi. Wakati mmoja nyinyi pia mliishi kufuatana na mambo hayo
Ati wakati mmoja Job tuliishi kuvutana na mambo kama lakini
hayo mlipotawaliwa nayo, lakini sasa mnapaswa kuachana na mambo haya yote.
Lakini sasa tunapaswa kuachana na mambo hayo yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Timotheo wa pili 2:19. Kwa sababu ya tunapaswa kuacha hayo yote kwa sababu ya Timotheo 2:19. 2:19. Soma Deno kama umepata. 2:19. Sasa tunapaswa kuacha mambo yote hayo. Kwa sababu unataka Uishi maisha adilifu, unataka uishi maisha ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, ni lazima ufanye nini? Uache mambo hayo yote maovu. Soma 2:19.
A loyal soldier of Christ Jesus. But the solid foundation that God has laid cannot be shaken. And on it was written these words: The Lord knows those who are his, and all and who say that they belong to the Lord must turn away from wrongdoing.
Must turn away from Kwa hivyo sasa sio kitu ya kubembeleza, sio kitu ya kupapasa papasa.
wrongdoing.
Must turn away. Unaona Job? Soma Kiswahili.
Inataja. Inasema hivi. Lakini msingi thabiti uliowekwa na Mungu uko imara, na juu yake yameandikwa maneno haya.
Sasa Job, kama msingi imekwisha wekwa imara, kuna kitu ambayo inaweza kututingiza sisi, na msingi iko imara. Na Paulo ametuambia kwamba tumejawa pia elimu yote, na pia tunaweza kushauriana sisi kwa sisi na tupate jawabu. Kuna kitu ambayo inaweza tushinda kweli? Haiwezi, kwa sababu tuko na hekima na tuko na elimu thabiti kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Inatakikana tukae namna gani? Paulo amefanya nini? Ametueleza hayo yote. Soma.
Lakini msingi thabiti uliowekwa na Mungu uko imara, na juu yake yameandikwa maneno haya: Bwana anawafahamu wale walio wake, na kila asema yeye ni wa Bwana lazima aachane na uovu.
Ni lazima aachane. Sasa hii Job, hii tutahubiri kila mahali tuendapo, hata wapende wasipende, watake wasitake, ni lazima wafanye nini? Lazima waachane na uovu, kwa sababu hakuna, wanasema Paulo, Yohana alienda jangwani akihubiri habari njema ya Yesu akisema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini habari njema. Sasa inakuwaje habari njema umeamini lakini dhambi bado umeshikana nayo? Inawezekana kweli? Hizo vitu haiwezi endana. Ni lazima uache dhambi na ndio habari njema pia ifanye nini? Iingie. Wa 5 8 8:12 Romans. 8:12 wa Roma inasema namna gani? 8:12 Romans. Kwa haraka tu. 8:12 Romans. Kwa hivyo kila mtu ambaye anajiita Mkristo, yeyote ambaye anasema yeye ni mtu wa Kristo, ni lazima awache nini? Lazima awache uovu. Lazima awache usherati, awache mambo yote mabaya ambayo yametajwa katika 5:19. Lazima afanye nini? Lazima ayawache yote. Soma Job. Kwa sababu 8:12.
8:12. So then, my brothers and sisters, we have an obligation. It is not to live as
Kuna headline.
Life in the spirit.
Bas.
So then, my brothers and sisters, we have an obligation, but it is not life as our human nature wants us to. For if you live according to
As hebu rudia. As our
So then, my brothers and sisters, we have an obligation, but it is not life
But it is not life
as our human nature wants us to do.
as our human nature want us to do.
Want us to. For if you
Ati, kidogo neno. Ati we have an obligation, but not to live a life that our human nature want us to do.
human nature want us
Human nature yako inataka uibe, lakini sio hivyo ambavyo inastahili kukua. Human nature yako inataka kufanya usherati, lakini sio hivyo ambavyo inastahili kukua. Soma Kiswahili Job.
Nataja. Kuishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunalo jukumu, lakini si la kuishi kufuatana na maumbile ya kibinadamu. Kwa maana kama mkiishi kufuatana na matakwa ya maumbile ya kibinadamu, hakika mtakufa.
Hakika
mtakufa. Lakini kama kwa njia ya Roho mnayaua matendo yenu maovu, basi mtaishi.
Basi tutaishi.
Mtaishi.
Kwa hivyo sasa tuishi namna gani? Tuishi katika 5:16 ya Galatians. 5:16 ya Galatians. Ati we have an obligation not to live a life that our human nature wants us to live. Si hapo inaeleweka?
Mm.
Human nature yako inataka kufanya mambo mengine mabaya, lakini hiyo sio, haikuumbwa kwa sababu ya hiyo.
Iliumbwa ikae ndani ya Kristo, ifuate neno la Mwenyezi Mungu, atoke katika ulimwengu huu afanye nini? Aende mbinguni. Umepata 5:16? Sasa tuishi hapo. Soma.
The spirit and human nature.
The spirit and human nature.
Human nature.
Soma.
What I say is this. Let the spirit direct your life.
Let the spirit direct your life.
Direct your lives.
Ile yenye ulisoma ya kwanza, we have an obligation. Hatutaki kuishi maisha ambayo inafuatana na matakwa ya mwili yetu, si ndio? Sasa tutembee aje? Si tutembee katika roho. Soma.
And what I say is this, let the spirit direct you, direct your life, and you will not satisfy the desire of human nature.
Na niko na swali. Unafikiria wakati mtu anafikiria sasa kufanya usherati, hiyo inakuanga pia ni spirit ama inakuwa hiyo ni nini?
Human nature. Sasa ana satisfy.
Sasa ana satisfy human nature.
Yeah, ana satisfy human nature.
Na hiyo inaweza itwa spirit kweli?
No.
Hiyo ni gani? Unajua na swali lingine, spirit, kuna good spirit and bad spirit. Eh?
Iko kuna
Kuna good spirit and bad spirit.
Bad ni ya shetani.
Ni Eh? Iko. Sasa bad spirit ni kama gani? Yenye sasa yenye nakwambia uende ufanye usherati ama yenye inakwambia eh? Good, mimi na vile Deno amesema, ile ambayo inakuelekeza uende ufanye usherati, hiyo sio, hiyo ni kusatisfy human nature. Lakini ile ambayo iko ndani yako, ile spirit ambayo inakwambia, yenye inakupea warning ati usifanye hivyo. Please don't do that. Please. Hiyo ni the Holy Spirit of God ambayo inakaa ndani yako, ambayo inakuelekeza. Si kuna andiko ambayo inasema tumepewa roho kama mwongozo, roho ambayo inatufanya nini? Inatuelekeza. Hiyo ndio sasa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio roho kamili ambayo inastahili Mkristo afanye nini? Akuwe nayo. Hiyo roho kamili ya Mwenyezi Mungu ndio inafaa utembee. Soma Deno.
What I say is this, let the spirit direct your life and you not you,
Sasa spirit kama ina direct my life, it will not direct me to do bad things, but it will direct me to do good things ambayo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anataka nifanye. Soma.
For what our human nature wants is opposed to what the spirit wants, and what the spirit wants is opposed to what our human nature wants.
Tumeona sasa ile jibu imepatikana. Hakuna good spirit na bad spirit. Spirit ni ile spirit mzuri ambayo kama roho inataka hii spirit nayo inafanya nini? Inataka kitu mzuri kwako. Soma.
These two are enemies. And this means that you cannot do what you want to do. If the spirit leads you, then you are not subject to the law.
Then you are not subject to the law. Inamaanisha wakati Roho wa Mungu imekupea warning, please, Meli, don't do that. Don't do that. And umeenda to an extent ukaifanya. Tunaona sasa hiyo sio spirit. Kwa sababu kama ni spirit inafanya nini? Ingekuzuia. Inakuzuia kwa haraka kabisa. Hata umejua hata tukitembea hapa Dagi tunaona vitu mzuri mzuri wana. Lakini ile roho ya Mwenyezi Mungu inafanya nini? Inakuja, inafanya nini? Ina rub. Inatoka ina rub ile kitu isifanye nini? Isiingie kwa akili, ikuje ingie kwa nini? Ingie kwa roho. Hiyo ni kama wewe uko na roho ya Mwenyezi Mungu. Hiyo madiaba madiaba imefanya nini? Imepita Deno. Lakini roho wa Mwenyezi Mungu Deno inakwambia you are not for that one. Toka hapo. Lakini hata tena haitaingia kwa akili. Unaona Deno? Haiwezi, kwa sababu hiyo imepita.
Unamwangalia na macho mengine, si macho ingine.
Macho ingine.
Si macho ya kawaida.
Sio macho ya kawaida. Kwa sababu Kwa sababu wewe you are two in one.
Sasa utaona hiyo.
Sasa ile ya kwanza haitaona vile fulani fulani anaona, lakini wewe unaona tu tofauti. Hizi vitu ni kawaida tu. Hata kama ame nini, hii ni kawaida tu. Soma Kiswahili yo.
Hapo inasema maisha ya kiroho na ya kidunia. Basi Nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo hayo mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayotaka ninyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria.
Sheria. Basi kwa hivyo sisi sote tunapaswa kuongozwa na Roho. Tukiongozwa na Roho, Roho itatufundisha kila neno, kila jambo ambalo linatusumbua, Roho itafanya nini? Itatuelekeza. 12:31, hiyo ni Matthew 12:31. Sasa yule ambaye kishapata Roho anastahili kukaa namna gani? 12:31 Kiswahili, Job fungua teketeke.
12:31.
12:31.
Nasema Jesus and Beelzebul. And so I tell you that the people cannot be forgiven any sin and any evil, evil things they say.
Hebu umesoma vizuri kweli?
12, no, sawa.
Inasema, acha nikusaidie.
Sawa.
And so I tell you, every kind of sin and slander can be forgiven.
Every kind and sin and slander can be forgiven, but
Can be forgiven. But blasphemy against the Spirit will not be forgiven.
will not be forgiven. Job hapa mzee, hata watu waweke siasa, hata waseme nini, Job hawatasamehewa kwa sababu alishapata neno, lakini anakuja na kufuru Roho Mtakatifu. Hakuna msamaha. Na msamaha wa Mwenyezi Mungu iko na nini? Iko na mwisho. Kama iko na mwisho, kwa nini alimaliza Sodom na Gomora? Si msamaha ilifika mwisho? Wanasema imefika sasa mguu 12. Kwa Kijaluo tunasema chopetela paga rio. Ikifika kwa mguu 12 pita, sasa hapo hakuna vile daga, sasa imefika hapa. Hakuna nini Job. Msamaha wa Mwenyezi Mungu iko na nini? Iko na wakati alikuwa anamaliza dunia na maji wakati wa Nuhu. Kwani alikuwa amebakisha kama msamaha kadogo? Si alimaliza yote. Kwa hivyo sasa hii Job, hata watu waweke siasa, hata waseme nini, sisi tutabaki kusimama imara, tutasimama imara na neno lile ambalo tulikwisha ipokea na ile msingi ambalo tulikwisha jengwa, tutazidi kusimama imara, kusimama imara. Rudia hapo.
31 inataja kwa sababu 12:31
Matthew.
Inataja hivi. Kwa sababu hiyo nawaambieni, watu watasamehewa dhambi na kufuru zao zote, lakini hawatasamehewa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tena nasema tena asemaye neno la kumpinga mwana wa mtu atasamehewa, lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao.
Lakini hata na ulimwengu sasa, kama hata samehewa huu, hata una ulimwengu ujao, huyo mtu ako wapi? 11:22 Warumi.
Wito wake Bwana, wote
Kwake Bwana wote tuache dhambi, ndani yake akae ndani yetu, twendeni kwa Baba.
tukae akae ndani, twendeni kwa Baba.
Wito wake Bwana, wote tuache dhambi, tukae ndani yake, akae ndani yetu, twendeni kwa Baba.
Akae, twendeni kwa Parapanda
Parapanda itakapolia, wewe utakuwa wapi?
wewe,
Bwana harusi atakapokuja, na mimi nitakuwa wapi?
parapanda
Parapanda itakapolia, wewe utakuwa wapi?
wewe,
Bwana harusi atakapokuja, na mimi nitakuwa wapi?
bwana harusi
Sasa wito wa Mwenyezi Mungu ni sote tufanye nini? Tuache dhambi. Na kama tulikwisha yawacha, tena tunayarudia, Mungu anakuwa na hasira kali, anakuwa na hasira ambayo hata mtu hawezi zima. Akiamua kumaliza vile alimaliza Sodoma na Gomora, anamaliza Job. 11:22 Romans inasema namna gani?
Nasema here we see how kind and how severe God is.
How kind and how severe God is. Severe dagini, how severe he is. Mkali, si ndio? Sasa severe. Sasa kama Unajua ako mara mbili. Is kind and severe.
He is severe towards those who are fallen.
Is severe toward those who has fallen.
But kind to you if you continue in his kindness.
Sasa kind to you, you is continue to be in his kindness. Unaona? Kiswahili.
Hapa inataja 22. Ona basi jinsi Mungu alivyo mwema na mkali.
Jinsi Mungu alivyo mwema na mkali.
Alivyo mwema na mkali. Yeye ni mkali kwa wale walioanguka na ni mwema kwako wewe ikiwa utaendelea katika wema wake.
Basi wewe Mungu akuwe mwema kwako kama utaendelea kukaa kwa wema wake. Lakini yeye ni mkali kwa wale ambao walifanya nini? Wamekwisha toka katika uwepo wake. Na kwa hayo machache, Mungu apate kuwabariki sana.